Karibu sana msikilizaji katika Ujasiriamali siku ya leo tunaenda kuona hatua kwa hatua utengenezaji wa sabuni ya maji. Mwanzo wa yote na kitabu nimeandika kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, nimekuandikia zaidi ya bidhaa 21, lakini pia nina madarasa ambayo yanaendelea WhatsApp. Kwa hiyo utanitext WhatsApp 0783 500 971 kama unahitaji darasa au nakala ya kitabu. Karibu sana kwenye Ujasiriamali, naitwa Mwalimu Almasi. Hatua ya kwanza kabisa tunaweka chumvi kama inavyoonekana katika video yetu nzuri kabisa ya siku ya leo. Na video hii ni maalum kwa wale watu ambao wako serious kujifunza ujasiriamali. Baada ya kuweka chumvi, hatua nyingine ambayo inafuata tunapaswa kuweka slash au texapon. Watu wengine hupenda kuita unga roll. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua, unaweza ukasubscribe kama unaona kwamba chaneli hii ni ya muhimu sana kwako na inafundisha vitu ambavyo ni ujuzi hata unaweza ukaufanyia kazi. Tunaongeza tena slash nyingine, itategemeana na kiasi ambacho unataka kuzalisha. Kwa tunaongeza tena texapon nyingine au siles nyingine, alafu tunaendelea na ukorogaji. Karibu sana. Kama utahitaji madarasa zaidi kupitia sisi, basi utatutext kupitia WhatsApp namba 0783 500 971. Hata kama unahitaji nakala ya kitabu, basi namba ni hizo hizo. Utatutext kupitia WhatsApp zeni tutakutumia utaratibu mzuri wa kujifunza. Asante kwa kuweza kuwasha video hii. Baada ya kuunganisha siles pamoja na chumvi, hatua inayofuata ni ukorogaji. Baada ya kukoroga na kuona kwamba umepata matokeo mazuri ambayo yanaridhisha, basi unaweza kuanza kuweka jagi moja kila angalau baada ya dakika moja au dakika mbili, na unaendelea kukoroga. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Lakini jambo lingine pia, lazima unapaswa kuvaa vifaa kinga, unapaswa kuvaa gloves, lakini pia unapaswa kuvaa maski kama inavyoonekana katika video ya siku ya leo. Baada ya kukoroga ule mkorogo na umeona kwamba umeshikamana vizuri, zoezi lingine ambalo linafuata, basi unachukua ndoo nyingine pembeni na unaweka maji lita kadhaa, kisha unaweka soda ash. Yes, tuna add soda ash light. Na kumbuka soda ash light hii ndio huwa inatumika zaidi hata kwenye kutengeneza sabuni ya unga. Kwa soda ash light inatumika zaidi ya 75% kati ya ingredients ambazo zinatumika, basi kuna soda ash. Baada ya kuweka soda ash tunakoroga, kisha tunaweka sulfonic acid kama inavyoonekana katika video ya siku ya leo. Na baada ya kuweka sulfonic acid ita react na itaonekana kuwa ni nyingi sana. Kwa tutamimina ule mkorogo wote kwenye ule mkorogo A na ukorogaji unaendelea kama kawaida. Msikilizaji, hii hapa ni fursa ya ujasiriamali. Unaweza ukafanya ukiwa popote na ukiwa na mtaji wowote angalau basi kuanzia shilingi 30 una uwezo wa kuzalisha sabuni yako ya maji na ukapata faida nzuri. Jambo lingine hapa tunakoroga alkatu. Tunatamani sabuni yetu iwe na uzito mkubwa zaidi, kwa hiyo tunaongeza alkatu. Katika kipengele hiki basi unaweza ukatumia alkatu, lakini pia unaweza ukatumia CMC. Kwa hiyo siku zote ukiwa unakoroga sabuni yako zingatia uzito, manukato. Uzito ni kitu pekee ambacho mteja cha kwanza kuangalia ni uzito. Yes, hii hapa ni perfume pia tumeweka. Kwa wale ambao tunajifunza zaidi, nafikiri tunajifunza hatua kwa hatua na tunatoa sabuni ambayo ni nzito zaidi na inaleta faida nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya video nimeelezea mchanganuo wa bei kwamba ninanunua kwa bei hii hapa malighafi zangu, ninauza kwa bei hii hapa malighafi zangu, ninapata faida hii hapa. Ni jambo la msingi sana kufahamu mchanganuo wa bei pamoja na faida ambayo unaipata. Kwa ile CMC au alkato tunaadi kwenye mkorogo mkubwa, kisha tunaunganisha na tunaendelea na ukorogaji. Yale maji yote ambayo yamesalia tutamalizia, kisha tutakoroga angalau dakika 10, mwisho tutasubiri ipoe sabuni yetu. Karibu sana. Kama unatamani kujifunza au una maoni yoyote, usisite kutuandikia kupitia namba zetu za WhatsApp 0783 500 971. Lakini pia unaweza ukaanza kwa kutumia kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Karibu sana kwenye Ujasiriamali.